Huyo ndiye mtu ambaye Kristo anamtaka, sio malumbano, sio magombano, lakini uwe na upako wa kulinda kwenye maombi. Wazaliwa wanawake watakaolinda kwenye maombi. Oh, tikisa jirani yako mmoja mkono, inuka naye mwambie linda kwenye maombi. Tikisa jirani mwambie linda kwenye maombi wewe. Wewe utamlinda mwanaume, utamweza? Anakwambia niko Kinyerezi, alafu anamwambia wahi kurudi, wewe unajua unalinda, alafu baadaye akirudi anakuja kukwambia yani gari imepinduka, imeruka sarakasi, miguu yote juu, lakini Yesu ameniokoa. Anamweka na Yesu pale pale. Wewe bado kupoa, utapoa tu, lakini Yesu akiweko pale hakuna kitakachokawiza. Walinzi wa namna hiyo wazaliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea upako wa maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea upako wa maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Anayepokea aseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu yuko hapo, mwanamke mmoja yuko hapo. Mgeuke mmoja mwambie, unasikia shoga yangu? Unajua mimi nakupatanisha, unaweza kuondoka hapa una shoga yako, ukilia 1000 ya kurejesha marejesho anakusaidia. Mgeuke mmoja mwambie, unasikia shoga yangu? Hawalindwagi hivi, wanalindwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani yuko hapa aseme amen? Nani yuko hapa aseme amen? Na kanisa halina mlinzi yeyote isipokuwa ni mwanamke. Mwanamke ndio anaweza kulinda kanisa. I'm telling you, kanisa linalindwa na mwanamke tu. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu ali hai. Kanisa halilindwi na nguvu na ugali tunaokula. Kanisa linalindwa na wana maombi ambao Yeremia anauliza, nitafutieni wanawake wawezao kuomboleza, ambao watasomboleza kwa ajili ya kazi ya Mungu, ambao watafanya kusudi la Mungu. Hao ndio wanawake ambao watalilinda kanisa. Uzaliwe uwe ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nani anaamini aseme amina kwa jina la Yesu? Mwanamke yuko wapi anaweza kulinda? Unajua unakaa pale, wewe ni mwanamke. Ni kweli watu wanakuja wengi kwa Nabii Nathan, wanatakiwa wahudumiwe, ila mwanamke mmoja alishasimama. Rikarabakasakataya. Baba, ibada ya leo kila mabaya hatafanikiwa, kila hila haitainuka. Ninamuinua baba yangu, miguu yake ikilegea naitia nguvu, hata kama atachoka ninatabiria mema. Watakuja wagonjwa watapokea. Hao ndio wanawake wanatakiwa ndani ya kanisa, hao ndio walinzi wa kanisa. Nani amini aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua iko hivi, unajua siri ya kulinda ni hii hapa. Siri ya kulinda ni kula kiapo. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kula kiapo ni hivi. Unapoingia kanisani tunafungisha ndoa, unasema nitavumiliana naye siku zangu zote katika shida na raha. Hichi kile ni kiapo. Maana yake huwaga tukifika kwenye ndoa, ukimwangalia vizuri mwenzio ndo unagundua kuwa ana matege. Mwanzoni hukuyaona. Kwenye ndoa kule ndo unagundua lakini mume wangu sikumwangaliaga, kumbe meno ya huku yote alishamaliza. Kwa hata ukimsogelea hivi labda unataka kumchumu na asije akaniambukiza meno akang'oka. Inawezekana pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya iwe kwa Yesu. Nani aseme amen? Haleluya iwe kwa Yesu, aseme amen. Unasikia vizuri? Sasa kulinda ukishakula kiapo, maana yake hata huko ndani ukishakutana naye mapengo, wewe unamwambia mume wangu, katika watu wote niliwaona, wewe una meno mazuri. Yaani unajua kabisa meno ni ya Singida na Arusha, ila unamwambia haya ni masafi kwa kweli. Huo ndio ulinzi. Usiwaone wale watu wanamlinda rais kwamba wote wanampenda. Wengine kila mtu ana ufahamu wake, ana mawazo yake, anaona na makosa pia kwamba hapa sio haki, lakini kwa sababu amekula kiapo haina jinsi, atalinda tu. Inamaanisha naongea hivi na watu wenye maarifa. Hata kanisani kwako nisikudanganye, hakunaga mkamilifu chini ya jua. Yaani nenda uendako, hama makanisa yote, hakuna mkamilifu chini ya jua. Ndio maana manabii wengi wamejiwekea utaratibu kwamba hawataki mazoea. Ili usimzoee anakuambia kuniona 50,000. Wako sahihi, hata mimi mwenyewe nitapiga paka laki. Niko mbioni sana. Ni sahihi. Kwa sababu ukimlegeza mtu, ukimsogeza hapa, akigundua udhaifu, hapo shida imeanza. Matatizo yameanza.
Anakuzoea, hawezi kukuombea. Lakini kuna namna na kufundisha leo. Ukiwa umeingia kwenye madhabahu yako, umejikomiti pale, unajua kabisa kweli baba yangu ameanza kuchoka sasa hivi, hafungi sasa hivi, haombi vizuri sasa hivi, hatabiri vizuri. Wewe ndio umepewa nafasi, mlinzi, mlinde kwenye maombi. Nenda zamu yako, chochea kuni mpaka upako utokee. Chochea kuni, kila unachokitaka mpaka kitimie. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inaniambia sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo. Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa, akakaa madhabahuni akalitia jina la Bwana na Bwana akaitika, akazaliwa mwana mwanamume jina lake Yesu Kristo, mshauri wa ajabu, Mungu katikati ya wanadamu. Anayeamini aseme amen. Tikisa jirani yako moja, mwambie wewe ni mlinzi. Mlinzi sio mbea bana. Unakuta mlinzi anakulinda tu pap, akitoka pale, nimeona, nimeona, nimeona. Sasa hiyo wewe sio mlinzi, wewe ni kibaraka tu. Na walinzi wa hivyo kifalme wao akibainika ni wahujumu, ni wahaini, wanaenda wanachinjwa, wananyongwa. Na watu wengi walioinuliwa na Mungu ili walinde watumishi wa Mungu, walipoacha kulinda walinyongwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana umezaa watoto wako wamekushinda tabia, kwa sababu ulimsema vibaya mtumishi wa Mungu, ulishindwa kumuinua, ulishindwa kumwombea. Sasa yale yamekuja kuharibu nyumba yako. Lakini wewe unayenisikia leo, ukiwa umewekwa na Bwana, haijalishi kwaya ikoje, haijalishi praise wanafanyaje, wewe simama tu, tamka kama mlinzi, tamka kama mlinzi, tamka kama mlinzi. Nani anaamini aseme amen? Nikikupa kuongoza kanisa utaniamini. Na mzee wa kanisa wangu kiongozi huko hapa. Nikikupa kuendesha kanisa, na niko karibu sana kuachia hili kanisa hapa, muendelee nyinyi sasa. Yaani iko hivi. Iko hivi. Wewe ukiwa uchungi unaona makosa, ila anayechunga ndo anaona yuko sahihi. Kwa sababu iko hivi, watu wa Mungu, tukubaliane tu sasa hivi. Kanisa letu tumeokoka. Hatutaki mtu aje na suruali. Likaramasukataya mama sitikaya mama bosatia yeke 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 yeke. Alafu tukaenda mtandaoni tukawatafsiria watu ndoto, akabarikiwa, akaja na suruali yake tena hivi kabisa. Sasa sisi hatutakiwi kumwambia mchungaji wetu amebadilika anaruhusu suruali. Ninyi mnatakiwa kama walinzi msimame pale mlangoni mseme baba anaingia hapa na suruali, amani isimkae, isimkae. Kwa sababu tukisema tuje kanisani tuanze kuambia jamani suruali sitaki, nitabaki mimi na mama mchungaji na mzee wa kanisa. Na huo pia unakuwa ni unafiki, kwa sababu mimi na uhakika kanisani wote mnavaa suruali. Huo ni unafiki. Narudia tena, huo ni nini? Ni unafiki. Narudia tena nikiwa na ujasiri, huo ni nini? Ni unafiki. Aliokoka kiwango cha kutokuvaa suruali na anyoshe kidole nimpe evidence. Manake ambaye havai suruali hawezi kuvaa tight. Anayevaa tight amevaa suruali pia, lakini ya kubana. Sema amen. Na mwingine pia anaweza akawa, wengine ujue shida ya walokole wako na nguo za nyumbani na za kanisani. Unamkuta nyumbani huko analimia limia, anachambua matembele, lisuruali hilo. Lakini kanisani sasa kuvaa suruali ni mbaya. Nimemuona fulani anavaa. Hiyo ni kosa, watu wa Mungu. Ukiwa ni msimamizi, simama tu, mwambie Bwana, katabia hata ndani ya kanisa letu ninakang'oa, mimi ndio mlinzi, ninakasogeza pembeni. Na Roho Bwana kusaidia maombi ya namna hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nani yuko hapa aseme